Mtazamaji wa Huwa TV, hujambo na karibu katika News Drop. Mimi ni Crispin Kakwaya. Tunaanzia nchini Tanzania ambako Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa taarifa ya mwenendo wa ugonjwa wa COVID-19 ambapo amesema kuna maambukizi mapya 196. Wagonjwa wapya wote ni wa Tanzania ambapo kati yao Tanzania bara ni 174, Zanzibar ni 22 na hivyo waathirika kufikia jumla ya 448 kwa Tanzania. Aidha, idadi ya waliopona imeongezeka kutoka 48 hadi 167. Kati ya hao Zanzibar ni 36 na Tanzania bara ni 83. Waziri Mkuu amesema pia kuna ongezeko la vifo 6 na kufanya jumla ya vifo kufikia 16. Wagonjwa 283 wanaendelea na matibabu huku wagonjwa 14 wakiwa chini ya uangalizi wa madaktari. Kwingineko, kutokea bungeni kuna taarifa ya tanzia ambako mbunge wa jimbo la Sumve wilayani Kwimba mkoani Mwanza, Richard Mganga Ndassa amefariki dunia mapema leo mkoani Dodoma nchini Tanzania. Ndassa ameanza kuwa mbunge tangu mwaka 1995 kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM. Spika Job Ndugai akithibitisha kifo cha mbunge huyo. Huwa TV inaungana na Watanzania wote kumtakia kheri huko aendako. Mwenyezi Mungu alitoa na yeye ametwaa, jina lake lihimidiwe. Serikali ya China imeahidi kuendelea kushirikiana na nchi za Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika yani SADC katika mapambano dhidi ya virusi vya corona. Ahadi hiyo imetolewa mjini Beijing na mkurugenzi wa Afrika wa Wizara ya Mambo ya Nje nchini China, Dai Bing, alipokutana na mwenyekiti wa mabalozi wa nchi za SADC, Mbelwa Kairuki. Katika utekelezaji wa ahadi hiyo, wiki ijayo timu ya madaktari bingwa walioshiriki katika mapambano dhidi ya virusi vya corona nchini China watakwenda katika nchi mbili za SADC ambazo ni Zimbabwe na DRC Congo. Madaktari hao wataenda kukutana na madaktari wa nchi hizo ili kubadilishana uzoefu wa tiba ya virusi vya corona. Vile vile China itatuma awamu ya pili ya msaada wa vifaa tiba katika nchi zote za SADC. Asante kwa kuwa nasi mtazamaji, endelea kutuandikia ujumbe wako kupitia ukurasa wetu wa Instagram @HuwaTV. Mimi ni Crispin Kakwaya na sasa ni huko Marekani. Rais Donald Trump amesema serikali ya majimbo nchini humo zinapaswa kufikiria kufungua shule za umma. Ametoa kauli hiyo wakati wa mkutano kwa njia ya simu na magavana wa nchi hiyo walipokuwa wakijadili jinsi ya kuruhusu tena shughuli za kiuchumi kuendelea. Hata hivyo, kwa mujibu wa shirika la Associated Press, hakuna gavana yoyote aliyeridhia pendekezo hilo la kufungua shule hizo. Maafisa wengi wa elimu wanasema wana wasiwasi mkubwa kwamba huenda kukawa na hasara kubwa kuliko faida. Shule zote za nchini Marekani zilifungwa kutokana na tishio la virusi vya corona, ambapo mpaka sasa Marekani ina jumla ya visa 1,035,765 na vifo vikiwa ni 59,266. Mtazamaji wa Huwa TV, kunako michezo, ligi kuu nchini Ufaransa, Ligue 1 pamoja na ligi daraja la pili yani Ligue 2 zimefutwa mara baada ya waziri mkuu wa nchi hiyo kusema michezo yote itatakiwa kuendelea Septemba 2020. Amesema kuwa michezo yote iwe inachezwa bila mashabiki au na mashabiki haitakiwi kuendelea nchini humo kabla ya Septemba mwaka huu. Ligue 1 na Ligue 2 zilipangwa kuendelea Juni 17, 2020, huku shirikisho la soka barani Ulaya likiweka hadi Agosti 2 kuwa ligi zote ndani ya bara hilo ziwe zimemalizika. Aidha, shirikisho la ligi hiyo limepanga kukutana Mei ili kujadili ni namna gani msimu wa ligi hiyo utatafsiriwa kwa timu zipi zitakazoshuka daraja na ni zipi zitakazopanda daraja. Asante kwa kuwa nasi mtazamaji kwenye News Drop hivi leo. Mimi ni Crispin Kakwaya. Endelea kuwa nasi kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Unaweza ukatupata Instagram @HuwaTV na YouTube ni Huwa TV.